Kununa kununa na nuna kwa muda huo, alafu inaisha.
Kipigwa Kwamba inakuwa
Ah, watanuna sana, wamepigwa na Azam, wamepigwa na Nyuki. Sasa hivi shabiki wa Yanga ukiwataja Nyuki hao wanalala chini.
Bwana mzee wangu ya kweli.
Yaani hawa hey.
Mimi huyu anasemaje? Mimi mume wangu ningekosa kujifungua huyu mtoto kwa uchungu, mtoto angetoka, mimba ingetoka, angeharibika.
Na ushindi ambao
Kutoka na nyinyi Yanga ndio hivyo. Nikuulize swali mwandishi, wewe tangu asubuhi nyumbani kwako umefunga mlango na kufunga mara ngapi? Tangu asubuhi unafikisha mara 4.
Ndio nini hiyo?
Sisi Simba tumefunga mara 4.
Haijalishi babu.
Hata shule haifungwi mara 4 kwa mwaka.
Hiyo haijalishi watufunge mara ngapi, watufanye nini.
Haijalishi vipi.
Hawa washafungwa na Tabora, washafungwa na Azam. Nakwambiaje haya msimu huu watapoteana.
Ndio mmeanza kutangaza ubao ubwela.
Yaani hawa ndio ubaya ubora ndio huo ukiusikia.
Mimi ninachoshukuru leo alisemaje kwamba Yanga akifungwa naenda kununulia chips kuku, ndio ninachoshukuru hicho tutaenda kununulia basi.
Bana, chips kuku zinalika leo.
Chips kuku nakula. Hawa wanywe alikasusu, wanywe kahawa, wanywe energy, wachomwe sindano. Huu mwaka wao ndio umeisha.
Bwana, mnahusika na sindano.
Sindano vipi? Sindano zile timu zinazozamia GSM anadhamini timu ngapi katika ligi hii? Zaidi ya 7. Umeona sasa zile timu zile sindano labda za timu nyingine, na dokta lazima utembee na sindano. Dokta kama utembee na sindano wewe sio dokta. Dokta lazima utembee na sindano.
Sindano kwa ajili ya kuwatibu kumbe.
Sindano si dawa.
Wenyewe watajitetea eti kwa ajili ya kuwatibu.
Kwani za nini zile?
Sikiliza nikwambie kitu.
Kilichohamisha Chamazi ni nini?
Sindano kumbe?
Sasa nikwambie kitu. Sisi pale Chamazi kwa mwezi
Hapa kamera hamna.
Hapa kamera?
Hapa kamera hamna. Ndio maana wamehamia hapa.
Bwana, ya kweli hayo kaka.
Nisikilize nikwambie. Pacome ana ubongo mguni, alikuwa anawafunga magoli kibao tu. Kina Mzinzi wanawafunga. Sisi tunataka mechi yenu sisi Simba na Yanga tucheze hapa.
Hey. Imebaki eti Simba na Yanga wacheze hapa.
Tucheze hapa.
Kwanza machungu hayajaisha hata wiki mbili bado.
Ya nini?
Angalia uko nyuma kuna nyuki. Hey.
Furaha yao wao wakitufunga timu nyingine wao ndo furaha.
Ndo furaha, si ndio moja ya mchezo?
Lakini mimi wao Si mpaka
Kwani si wamepoteza point?
Anasema lakini nyinyi hamwezi kuwafunga.
Hata kama hatuwezi kuwafunga. Sisi mazali wao washafungwa na sisi tunaongoza ligi.
Na nani? Na nani?
Hiyo imeisha.
Anauliza wamefungwa na nani?
Azam kawalamba, Tabora kawalamba.
Na nani?
Kazi imeisha.
Anachodai kwamba
Hata mimi nilivyokuwa nawafungaga kipindi hicho, mbona walikopo waongei?
Okay.
Kipindi gani?
Nishafunga sana hawa.
Na alikuwa anaongea kweli mzee?
Aongee nini? Hata uwanjani alikuwa hataki kunileta hapa. Nakwambiaje, si umeona hapa nimekuja leo, ngoja ligi ianze. Wakija kupigwa tena, wakija kutoa suluhu, wakija kutoa sare, utoniona uwanjani, atakataa kunileta.
Sikiliza nikwambie, mimi simleti uwanjani kwa sababu gani?
Bwana ya kweli
Sasa mtu ana tumbo ikajaa, mimi namletaje uwanjani?
Anasema kwa sababu mnapigwa.
Mtoto mchanga huyu hapa tumepata.
Kwa sababu
Sasa hivi kajifungua nimemleta, umeona eh? Na mimi nisikilize sasa nikwambie.
anasema lakini mkipigwa huenda usimlete tena uwanjani.
Kwanza mimi namvisha jezi mbili mbili. Leo nimemvisha jezi ya Simba iko ndani. Umeona?
Kwa nini pengine unaweza ukatuambia?
Aliniambiaje tukifungwa mimi jezi ya juu siivui.
Bwana, ulikuwa uamini na kikosi chako.
Kajisahau kuvua.
Hapana,
Matumaini
Kajisahau kuvua.
hapana.
yalikuwa madogo sana.
Hamna, mimi nishazoea. Mimi nikija hapa ni Simba Queens, Yanga Princess, najua Simba anashinda. Ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, hata nilivyotoka nyumbani nimejua kabisa kwamba matokeo lazima Simba ashinde. Kazi kwao wao. Kila mwaka, kila miaka wanatandikwa. Wakae waunde timu iliyokuwa bora, wachezaji wazuri, wapate matokeo waende wakashiriki klabu bingwa wanawake.
Wana kina Chama lakini wakina Chama wana Pacome, wana Azizi Ki.
Pacome kitu gani bwana? Aziz Ki ndo nini? Aziz Ki kafanya nini? Hamna lolote. Waunde timu mpya wanawake.
Mimi nachoshukuru kitu kimoja kwamba tukicheza Simba na Yanga mke wangu anapika mapema sana. Saa 7 tukashapika pilau ambalo mpaka tukirudi huko Chamazi, tulikuwa tukirudi Chamazi au Benjamin Mkapa, mimi naenda kujipakulia mwenyewe na kula. Simgasi tena. Ananiambia bwana mimi napika, najua utanifunga. Kwa hiyo ukirudi usinigasi. Hicho ndo ninachoshukuru tu, anapikaga mapema.
Kama alishakubali kwamba
Ameshakubali, ameshaelekea kibla. Ameshaelekea kibla.
bwana, niwashukuru sana.
Asante.
Asante sana ndugu yangu.